We, Diana, hebu kuja kidogo.
Ilikuwa tu lazima ni text. We Diana.
Ah, hata usikasirikange vitu vidogo dogo kama hizo mambo.
Poa sana, unaraukia morning hapa umeamka kudu.
Ah, wacha wachana. Kuna mtu nangoja hapa lakini hata tusiongee hiyo kwanza. Lakini by the way, uko mrembo?
Usikuwa umeniitia hiyo najua.
Ah, unajua nilijua utasema hivyo lakini unajua mi sina mtu by the way. Sina mtu.
So
Si unaweza kubali sasa yani mi.
ni juu ufungi koti vizuri.
Eh, bwana, hii koti yangu bana, hii ni koti ya pesa. Si unajua hii ni koti ya chief? Ama hujajua mi ndio chief wa hii mtaa?
Sawa, sema chenye umeniitia, nataka kuleft.
Ngoja kwanza, wacha kuenda haraka bwana Diana. Unajua hii ndio time yenye tumepata kuongea na wewe. Si unajua mi ndio chief wa hii mtaa, si ndio?
Mhm.
Na nimekuambia sina mtu, unaona? Sasa yani pesa niko nayo, usijali na koti yangu. Hii ndio koti ya chief bwana. Eh? Angalia mpaka huku nyuma, unaona? Unaona inakaa smart sana. Unajua mimi ndio na collecting tax ya hii mtaa yote. Sasa mambo ya pesa utakuwa na shida nayo. Anyway, nilikuwa natafuta akina Mabusu.
Mm.
Umewaona?
Inanihusia wapi?
Hapana, nimekuuliza tu kwa uzuri, sina ubaya my dear.
Sasa ni sijawaona basi.
Unajua Mabusu wako na deni yangu yenye hajalipa, saa hii inaelekea wiki 2. Nilimsaidia simu apigie bibi, yaani Mabusu anatongoza bibi lakini hana hata simu bwana. Sasa aliniomba simu akatumia credit yangu kupigia bibi yake.
Chill. Isikuwe ni story nilisikia wakiongelea juzi.
Walikuwa anasema nini?
Hiyo ni wewe uliwasaidia simu,
Si ni simu yangu alitumia bwana na hajanilipa.
sijui alisema simu imbo ama mkweche. So weka tu kijua hawezi kulipa pesa.
Sasa unaona vile, unaona?
Unawasaidia simu. Walisema simu yako ilikuwa imbo, so ati hadi ya hiyo haikuwasaidia sana. So hakuna kupewa pesa, unaenda kupewa hapo.
Sasa unaona vile kusaidia mtu saa zingine inakuanga mbaya. Mi nimemsaidia simu, ako na bibi hana simu. Anajua kutongoza lakini simu hawezi nunua. Sasa ona, anyway.
Iza bwana.
Alafu sasa tena kuna mwingine anajiita DC ama anajiita sijui nani. Yeye pia akikataa kuingia kwa register yangu itabidi ahame. Wanatembeanga hapa na toshi. Nasikia ati anaitwa Mkombero sijui nani.
Chill.
Unamjua?
Mkombero kwa mdomo yako my friend ikuwe kama maji na mafuta. Mkombero is my hubby. Mi Mkombero ni mzee yangu.
Ah, waachana na hiyo. Nilishajua, nilishaambiwa Mkombero huyo jamaa ni ndugu yako. Iko sawa. Twende.
Nimekwambia Mkombero ni mzee yangu.
Na nishajua nipeleke mahali akina mabusu wako.
Ah.
Nilijua
Nikupeleke nani? Nimekwambia kwanza najua penye wako. Nakupeleka tu penye wao ukua.
we ni best yangu. Nimesha mambo ya Mkombero wachana nayo.
Na Mkombero na wewe please.
Huyo ni ndugu yako nilishaambiwa.
Jackie, sasa venye nilikuambia hii kazi kwangi kazi ngumu sana.
Mm. Yeah. Eh.
Kisha hapa. Alafu leo nataka unisimamie kidogo kwa hii kitu.
Mm.
Sasa hii kila mtu anaandika jina yake hapa.
Eh.
So hapa unaona ya juzi tuliandika hapo.
Eh.
So pia utaandika hapo. Kila mtu yote mwenye anakuja hapa kwa gate anaandika.
Eh.
Kwa hiyo nitoka hapa hivi kidogo nikutafutie ka kitu hapa alafu nikuje.
Sawa. Sawa, na usikae sana.
Haya, na usi watu wasiingie ovyo ovyo.
Sawa.
Haya.
Nakuambia mabusu watajua mimi ni nani. Deni yangu lazima atalipa.
Wewe Diana, mnaendaje?
Iko
Njooni hapa,
Aki huku watu
nini?
njooni hapa.
wananisinyanga. Ka?
Iko nini msichana?
Hebu njooni hapa wewe.
Iko shida gani hapa?
Mwandike majina, majina ndio nahitaji.
Wewe ndio nani?
Tafadhali ACP.
SCP ndio nini?
Assistant Security Personnel.
Cheo kidogo umemea pembe.
Tangu ngoja ngoja ngoja. Nani amekupea hiyo cheo? Mimi ndio chief wa hii mtaa unaniambia assistant sijui nini nini. Nani amekupea hiyo cheo?
Hayakuhusu.
Eh?
Mm.
Wapi ule kijana anakuanga hapa?
Hata sifungi gate na sifungi.
Hayakuhusu hali yako wapi ya kuhusu. Andika majina kama umeenda.
Wapi huyu kijana anakuanga hapa anaitwa nani? Machuati. Machuati. Ameenda wapi?
Usijali, usijali, we andika majina kama umeenda tafadhali.
Na huyu ako na kiburi leo.
Ah, ah.
Siwezi andika jina na lazima nitajua nani amekupea hiyo cheo, sababu mimi ndio chief wa hii mtaa.
Mm.
Kama kuna shughuli yoyote inafanyika na sijaambiwa, lazima nitajua ni nani amekupea hiyo cheo. Siwezi andika jina yangu hapo. Dana,
Wewe uko na hasira.
huyu mama amenikasirisha, hata siendi huko. Ambia hao wajinga Wanitafute kabla sijawatafuta.
Vile umesema mkubwa wewe. Naye.
Wewe Diana, tusifikishane hapo tafadhali.
Hata nimechoka.
Eh? Tusifikishane hapo.
Hebu niwekee mzigo wangu hapa, nitachukua nikienda.
Hebu shuka shuka haraka, niko kazi wewe.
Wewe.
Ah ah. Shuka tafadhali. Tusifikishane hapo, andika jina.
Aki wewe unanifinyanga. Hata acha niandike capital letters. Kwani unijui?
Andika vizuri, andika capital letter, haijalishi. Sasa sio ni madharau wewe. Ai, hapana.
Lakini ukipata cheo kuwa na adabu.
We, wacha atakuja ndamwambia utakiona.
Lakini nikuulize, na vitu tulikuwa mabeshte, nini imekuingia oya?
Usijali.
Niongeleshe kama unaniangalia.
Usijali.
Acha nikuambie, kama ni Machoti anakuingisha kwa hii box. Na nikuulize, kwani wewe na Machoti nawaona sana nyinyi?
Tuko hivi.
Utaenda kuishi na yeye. Nikuone kwa hiyo nyumba.
Ai, nihusu.
Muingishane tu box lakini sikuone kwa hiyo nyumba.
Lakini jina si umeandika?
Bloody fucking.
Para.